Apollo Productions. Naambia bwana ni noma sana. Ally Kamwe ameweka wazi kama yani kuna wachezaji ambao walikuwa wameumia sasa wako tayari kabisa na mapambano na yani kwa sasa wako sawa na wako tayari kabisa na mechi ya Mamelodi, maana sasa hivi tayari amekwisha anza mashindano. Lakini naambia bwana, kabla tujafika mbali na history, yani tujaendelea zaidi, hakikisha una subscribe na kisha unabonyeza mara mbili, yani alama ya kengele, yani una double touch. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mtu wa kwanza, yani the first kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kutokea hapa hapa Apollo Media ama Apollo Productions. Ni wako Mwamba Voice Making ama ukipenda niite Apollo Kisonkolile, ni presenter one kutokea Apollo Media. Hivyo basi hakikisha tu una subscribe kwenye channel yetu, kwani kufanya hivyo ndio utakuwa the first kabisa kabisa kujipatia updates kutokea hapa hapa Apollo Media. Unaambiwa bwana Aucho na Pacome ndio wachezaji ambao walikuwa ni tegemezi na wachezaji walioumia zaidi. Yaani unaambiwa Pacome alikuwa amefanyiwa upasuaji kwenye goti, lakini tulikuwa tunategemea, yani kwa sisi tulikuwa tunategemea matarajio yetu kama atachukua muda mrefu sana kwenye matibabu, lakini bwana Mwenyezi Mungu si Asumani amemsaidia na kwa sasa hivi yuko tayari kabisa kukiwasha na Mamelodi. Sasa yuko tayari, yani sasa yuko mazoezini, yuko kwenye klabu, yuko na timu, yani yuko na wachezaji wenzake akiwa anafanya mazoezi pamoja na Pacome mzee wa maprichi, ama ukipenda mwite profesa Aucho, ukitaka jina lingine mwite dokta wa mpira wa hapa Tanzania ama hapa Bongo, maana akisimama uwanjani ni kama nesi basi akiwa ameshika sindano, yani lazima apitishe sehemu inapostahili, hawezi kupeleka sehemu ambako sio kwenye mshipa ambao unatakiwa upitishe dawa. Hivyo basi alivyo Aucho ama dokta wa mpira, mambo ni magumu, mambo ni mazito, mambo ni mepesi, mambo yako moto, mambo yako murwa kabisa kwa upande wa Young Africans. Lakini Ally Kamwe pia amewashauri ama amewaomba na amewataka wadau ama mashabiki wa Yanga kufika kwenye mechi yao kubwa, mechi ya kihistoria tarehe 30 ya mwezi wa 3 2024, kwani Yanga watakwenda kukiwasha na Mamelodi. Hivyo basi unatakiwa usikose, tinga jezi lako la Yanga, jezi la Mwananchi, jezi la Young Africans. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetoa support kubwa sana, yani kwa upande wa timu ya Yanga na kwa upande wa timu kabisa kabisa, yani ndio umeipa support uwanjani, kwani hakuna timu ambayo haihitaji support ama yani haihitaji mashabiki. Unaambiwa mashabiki bwana uwanjani ndio support kubwa kabisa ya wachezaji, lakini unaambiwa kuna watu ambao walikuwa wanaomba Yanga, yaani wachezaji walioumia, wachezaji wa Yanga walioumia wasipone. Unaambiwa Ahmed Ally alitoa tamko baada ya Yanga kufungwa 2-1 na Azam, yani alifanya interview fupi akisema ya kwamba amefurahishwa na kitendo cha Pacome kuumia na pia Aucho kutopatikana, yani kutoonekana uwanjani kwenye mechi ya Azam. Hivyo lengo lake madhumuni alikuwa anaomba kwamba Yanga waendelee kuwa hivyo hivyo pungufu, yani wachezaji hivyo hivyo wale wachezaji tegemezi hivyo hivyo wasiendelee kucheza, yani waendelee hivyo hivyo na majeruhi waumie, kwani ili mradi waje wanyoshwe vizuri na Mamelodi. Yaani unaambiwa bwana, ukitoa Usimba na Uyanga urudishe sasa uzalendo. Unaambiwa bwana, kwenye mechi ya Simba na Al Ahly na mechi ya Yanga na Mamelodi, tuseme ni mechi za kimataifa ama ni mechi za kitaifa basi, kwani yani ikishinda Simba dhidi ya Al Ahly imeshinda Tanzania, na ikishinda Yanga dhidi ya Mamelodi ni kwamba imeshinda Tanzania, kwani timu zote hizo mbili zinaiwakilisha Tanzania. Na Mama Samia basi ametia pesa nyingi kweli kweli, yani kwenye kila goli litakalofungwa basi goli moja ni milioni 5. Hivyo basi wachezaji ama timu kwenye klabu, kwenye hizo klabu mbili zimepania na yani zimeweka uhakika ya kwamba hatuwezi tukaliangusha taifa, kwani tukiangalia upande wa Yanga, Yanga ina wachezaji wengi sana wa kigeni na wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Ukiangalia kama Aucho, profesa wa mpira ama profesa wa mpira Pacome, ukiangalia hata mwamba kutoka Ouagadougou Aziz Ki Stefan pamoja na Diarra ni wachezaji ambao ni wa kuwachunga, yani sio wachezaji wa kubeza, ni wachezaji.
Wakubwa. Hivyo basi tutarajie matokeo mazuri kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi, kwani Yanga wamepania pointi 3 na Gamondi ameapia kwa GSM kama anahitaji alama 3 na si vinginevyo. Lakini unaambiwa bwana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza mara mbili alama ya kengele, yani double touch, ili mradi tu uwe wa kwanza kabisa kujipatia updates mbalimbali pamoja na zote kutokea hapa hapa Apollo Media. Naitwa Apollo Mwamba Voice Making, ukipenda niita Apollo.